Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni. Ni kwamba mpaka sasa hivi bwana kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea, na baada ya Harmonize kuachana na Kajala kumekuwepo kuna conspiracy nyingi sana ambazo zinamhusu Harmonize kwamba ana date na nani, lakini kwa jinsi interview kwa muda kidogo hapa tumeona kama vile Harmonize alikuwa yuko kimya, lakini this time around bwana ni kwamba tumeona kabisa live kwamba kuna kitu ambacho kinawezekana ikawa kweli kilikuwa kinaendelea baina ya Harmonize na Feza Kessy, kwa sababu Feza Kessy bwana ameulizwa swali rahisi kabisa kwamba je, wewe na Harmonize mpo katika mahusiano? Ambapo Feza mwenyewe bwana jinsi alivyojibu inaonyesha kabisa kama kweli kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea baina yake yeye na mtu mzima Konde Boy. Hiyo ni kutokana na Feza Kessy mwenyewe alivyoulizwa swali hilo katika interview, akasema kwamba hayo maswali hawezi kuyajibu, anayetakiwa kujibu ni Harmonize kwa sababu mwanaume ndiye ambaye ana define relationship. Lakini pia vile vile akasema kwamba yeye akilijibu swali hilo ataonekana kama vile analeta shobo kwa Harmonize, yani kama vile anamshobokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini inavyoonekana leo key inawezekana kwamba wawili hawa wakawa na mahusiano, kwa sababu ya hata Insta stories za Feza Kessy zimekuwa zikijieleza kabisa wazi kwamba wawili hawa kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia tukimwangalia Feza Kessy tokea alivyofanyiwa interview, amefanya interview nyingi tu hivi karibuni, na katika interview zote hajakataa kwamba yeye hana mahusiano na Harmonize. Ni kwamba hajatoa jibu sahihi kamili, lakini still pia vile vile hajakataa kwamba hana mahusiano na Harmonize ya kimapenzi. Umeona bwana? So hivyo ndo alivyozungumza Feza Kessy, lakini pia vile vile amemwaga sifa nyingi sana kila mara pale anapolinganishwa Harmonize na Rayvanny, ni kwamba Feza Kessy ameonekana akiwa na favor zaidi upande wa Harmonize, japokuwa pia tulimuona akiwa yuko ana hangout na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi karibuni ni kwamba kuna hii project mpya kabisa ya Harmonize, japokuwa Harmonize watu wanahisi kama vile Harmonize yuko single. Hata watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Harmonize yuko single. Sasa baada ya yeye kuweka bango pale Kinondoni na sehemu nyingine kibao hapa mjini Dar es Salaam, ni kwamba alikuwa ameandika kwamba single again. Watu wakadhania kwamba Harmonize ameamua kupublish au kutangaza kuhusiana na status yake kwamba sasa hivi katika mambo ya mahusiano yuko single kwa jamii, lakini kumbe ile ilikuwa ni project. Kwa hiyo inawezekana kwamba Harmonize akawa hayuko single, ila tu ile issue ya single again ikawa ni project, ngoma mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo inawezekana kwamba pia Harmonize akawa katika mahusiano vile vile. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba Feza bwana amezungumza kitu bwana kuhusiana na Harmonize. Umeona eh? Feza bwana amezungumza mambo mengi sana. Na kuhusiana na hii issue ya single ni kwamba Feza ndo kama vile amekuja kuconfirm kwamba anamsupport bado Harmonize, yuko naye karibu, na pia vile vile huu wimbo wa single ambao unakuja hivi karibuni ni wimbo wake bora kabisa ambao ametokea kuupenda. Hiyo ni kupitia Insta story ya Feza Kessy ambapo ameposti kionjo cha wimbo huo wa Single Again wa Harmonize, alafu akaandika pale chini kwamba my favorite song it's about to be lit, alafu akaweka pale emoji za moto, kisha akamtag Harmonize mwenyewe. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho alichokifanya Feza Kessy. Umeona eh? Na ngoma hii ya single bwana inatoka mnamo tarehe 14 mwezi huu hapa wa pili, siku ya wapendanao, yani siku ya Valentine Day. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumecheki hapa chini, tumeona kwamba kuna mtu hapa mtani hapa ameposta akaandika kwamba tunaambiwa kama utani ile tarehe 14 litakufa jitu kweli, ameandika hivyo. So kuna baada ya hiyo issue ya Feza Kessy kuandika hivyo bwana, Kajala naye pia katika Insta story yake akaja akaandika kitu ambacho kama vile inavyoonekana kwa namna moja au nyingine ni kama amemjibu Feza Kessy kuhusiana na yeye kuonekana kama vile yuko karibu na Harmonize. Kwa mujibu wa Feza Kessy, kwa mujibu wa Kajala katika Insta story yake ameweka posti, ameandika kwamba mimi sio wa kishua ila naishi poa, sina mahusiano ya kuwatambia watu ila napendwa, ameandika hivyo. Umeona eh? Yaani hii ni kama vile watu wameidefine kama vile anamjibu Feza Kessy kwa namna moja au nyingine kwamba kule Feza Kessy ameposti kuhusiana na project ya Harmonize, huku Kajala amesema kwamba mimi sio wakishua ila naishi poa, sina mahusiano ya kuwatambia watu ila napendwa, nilicho nacho wewe huna.
Na ulichonacho sikihitaji. Alafu akaweka pale emoji za kucheka, alafu akaandika hivyo yani. Umeona? Huyo ni Kajala ameposti hivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Kajala akaja akaposti tena akiwa yuko ndani ya range yake, akaandika, ameposti video akiwa yuko kwenye range yake, lakini akaweka caption pale ambayo inasomeka kwamba ili ratiba ya mbugani iendelee, kila siku lazima simba amle swala, so let's keep moving. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho ameandika Kajala, ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja nikusomea hapa comment zilizojitokeza baada ya Kajala kuandika hivyo. Bwana, kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake, ameandika kwamba bwana wewe, hebu nenda kalale, hatukusikilizi tena, huna jipya hapa town. Umeona, hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza. Lakini kwa upande wa Feza Kessy alivyoweka hiyo project ya Harmonize ambayo inakuja hivi karibuni, na amedai kwamba huo ndio wimbo wake bora kabisa, kwa sababu huo wimbo haujatoka. Umeona, kama Feza Kessy anadai kwamba huu ni wimbo wake bora kabisa, na maana kwamba yeye ameusikiliza. Sasa kama ameusikiliza, ina maana kwamba kwa watu ambao wako karibu na Harmonize wote nadhani watakuwa wameshasikiliza project za Harmonize zote karibuni, hata ambazo bado hazijatoka kwa public. Ni kwamba wanawezekana wakawa wameshazisikiliza. Kwa hiyo it means kwamba Feza Kessy bwana yuko karibu sana na Harmonize kiasi kwamba hata huu wimbo ameshausikiliza wa Single Again ambao bado haujatoka, utatoka mnamo tarehe 14 siku ya Valentine's Day, siku ya tarehe 14 Februari ambao ndio wimbo huo utatoka rasmi. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Hamo na mashabiki zake kama watoto vile. Umeona? Huyu hapa anaitwa African_Khalid255 amesema kwamba bwana subirini Mwambino awanyooshe huu mwaka, mtakimbia tu, niko pale. Kuna mtu hapa amesema kwamba noma sana huyu dem naye. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli fanyeni ujinga wenu wote, nyimbo itrend worldwide na asikimbie kile kibibi wala kuchamba watu. Okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana na hatusikilizi mpaka Dr. Taletale akanunue tena udokta mwingine. Kwa mtu amesema huyu ni mzee wa kutembea na upepo, hana lolote. Watu wanahisi kama vile Feza Kessy anatembea na upepo. Ameona kabisa kwamba akiendelea kuwa karibu na Harmonize atazidi kutrend na vitu vingine kama hivyo. Revi Daddy amesema kwamba bwana huyu dem aolewe na Harmonize, wanaendana kinoma. Umeona? Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyo ndo mke wetu. Kwa mtu amesema msanii aliyekuja kwa mbwembwe alafu hana pa kushika. Okay? Mambo hayo. Haya bwana. So kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja hapa kuweka comment. Huyu hapa anaitwa Young Chibu _TZ7 amesema kwamba sasa hiyo nayo ni nyimbo au ameuliza hivyo. So of course yule labda atakuwa hajajua, lakini all in all ni kwamba hii issue ya Single Again na haya mabango yote ambayo tunaona Harmonize ameyaweka mjini ni kwamba ni ngoma ambayo inakuja hivi karibuni, ambayo yeye mwenyewe ameshatangaza kwamba itatoka mnamo tarehe 14. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.